Potelea mbali. Haya yamesemwa na wazee wa jamii ya Agikuyu baada ya makubaliano ya kutupilia mbali viapo mbalimbali katika jamii hiyo vilivyokuwepo kwa takriban miaka 40. Wazee wa jamii hiyo wamekutana katika eneo la Kiambaa katika kaunti ya Kiambu kwenye hafla iliyoleta pamoja wanachama wa Kiama Kia Ma na wale wa baraza la wazee wa Agikuyu.
Ni katika mkutano wa viongozi wa jamii za Mlima Kenya ambapo minyororo ya viapo na makubaliano ya awali ilikatwa. Baada ya miaka 43, wanajamii hao sasa wako huru kutangamana na hata kuoana watakavyo. Kati ya viapo vilivyokuwepo ni pamoja na ilani ya ndoa kati ya makabila madogo katika jamii hiyo na uongozi wa taifa. Mnamo mwaka wa 1969, Rais Jomo Kenyatta aliapa kwamba uongozi wa taifa ungebaki katika kaunti ya Kiambu, huku kaunti zingine za Mlima Kenya zikitelekezwa.
Mambo yale imezungumzwa ya kwamba mambo ilikuwa imezungumzwa ati hawa hawataoana na wale, ati uongozi haitaenda chania na huko mbele, na tuliona ikienda chania na huko mbele, na tukaona pengine matatizo hayo. Mambo mengine yale ya 69 yote tumeondoa.
Wazee hao wamewakashifu waliokuwa wakiendeleza kampeni za kupotosha, kueneza chuki na migawanyiko ya jamii kwa ajili ya manufaa yao ya kibinafsi, jambo ambalo wamesema linaweza kutumbukiza jamii hiyo katika miiko ya kidini, kitamaduni na kijamii miaka ijayo. Vilevile wameitaka jamii ya Wakikuyu kujitokeza kwa wingi na kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao.
The elders appeal to the Agikuyu to disregard all ill-intentioned persons, practices, policies, and politics designed to divide and deviate them from their common good.
Makubaliano hayo yaliafikiwa baada ya matambiko mbalimbali na maombi katika Mlima Kenya na milima ya Aberdare na Ngong.
Kwa hivyo jamii yetu, wasichana, vijana wamefunguliwa, wamama, wazee wamefunguliwa. Kwa hivyo hakuna mambo ya mtu kukuja sasa kusema kuna mambo ilifanyika pale 69 imewafunga.
James Kahonge, NTV.
Kiambu, bye.